Yule mimi aniwezi. Kwa nini nasema aniwezi?
Mm.
Yaani ni mchezo wetu ni mchezo wa makosa. Yaani one mistake one goal.
One goal.
Ina maana yeye alitumia nafasi ile ya kosa langu mimi, kwa sababu nilipokwepa ile ngumi yake nilikuwa sijaweka gadi, self defense.
Ukaacha uso.
Mm.
Nilipotoka bila gadi na yeye ndo nafasi aliyoitumia. Ila naamini kabisa kwamba ninapoandaliwa pambano na Magambo Christopher, mimi naamini Dar es Salaam hawezi kurudi kihalali.
Kwa hiyo unamtaka tena?
Yaani yule namuhitaji tena kwa udi na uvumba, kwa sababu nina shida kumwachisha ngumi kabisa.
Asante.
Yaani sio kwamba kwa histori na kwa kusema kwamba anadisia.
Wo. Eh.
Yaani ni vitu ambavyo nikuta mimi nataka nivirudishe kwa upande wake.
Mm.
Je, ataweza kuvumilia ndonga yangu?
Asante.
Mimi nimevumilia ya kwake, leo nasimama kwenye media na ndio maana naweza kuongea vile vilotokea, nikaongea uhalisia ni kwamba ulikuwa hivi na hivi.
Mrudishie sasa. Mm. Wanasema vile vile kwamba wakati mwingine pengine kuna nguvu za giza zinakuwa zinatumika. Unaweza ukawa unapigana na mtu humuoni, hiyo unaweza ikakuingia kidogo, hiyo jamaa pengine labda.
Hiyo siwezi kutoa support kwa sababu gani? Hii michezo kila mmoja ana mwalimu wake na kila mmoja anafanya mazoezi.
Mm.
Unapoambiwa bwana una pambano linakuja siku fulani, yani lazima ufanye mazoezi kujiandaa kimchezo. Kwa hiyo ukaanza kusema tena tuwakaribishe waganga wa kienyeji, tutakuwa tumeharibu fighting za michezo.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe yule jamaa ulikuwa unamuona tu.
Yaani namuona vizuri na amecheza ngumi. Ndio maana wataa nilipoingia, nadhani watazamaji waliona, washabiki wangu waliona. Nilipoingia mimi ndo nimeanza kuscore ngumi, nimeanza kucheza ngumi mimi.
Mm.
Sawa? Kuna ngumi nimeanza kucheza mimi.
Mm.
Ila from nowhere katika makosa yangu mimi na ndo alipotumia yeye.
Okay.
Alipocheza ngumi kali nimeiona, nimetoka, nilipotoka sijatoka na self defense. Yaani guard nilikuwa sina.
Mm. Mm.
Maana ningekuwa na guard naamini angepiga mkono wangu.
Kwa hiyo.
Ilikuumiza kiasi gani ile siku? Kiukweli.
Yaani kuniumiza kimwili sijaumia. Yaani kutoka pale sijakuwa na madhara yoyote kusema nimekunywa dawa nini, kwa sababu mazoezi ninafanya vizuri.
Mm. Okay.
Ya, lakini kimoyo iliniumiza zaidi kwa sababu washabiki wangu waliumia. Na sasa ukiumia washabiki ujue kidonda hivyo vinakurudia wewe.
Mm. Mm.
Kwa nini wale watu waumie wakati wale watu wanasapota na wewe?
Mm.
Hivyo vitu ndio vilinikosi sana mpaka leo najitahidi kutengeneza akili mpya kwamba anatokea mbele akutane na adhabu gani ili washabiki wangu wafarijike kwenye moyo.
Okay.
Yeah.